Mechi leo, sisi leo tulikuwa mazoezini na tunashukuru Mungu zoezi limeenda salama. Mwalimu leo Benchikha ameamua kutuletea mazoezi hadharani, tuone namna ambavyo huwa anafanya kule Bunju, ndivyo ambavyo ametuletea leo. Tulikuwa mazoezini kaka, na mazoezi yetu yameenda salama. Sasa nafikiri wao walikuwa na mawazo tofauti, sisi tulikuwa tunawaza mengine, sisi tulikuwa tunawaza tunakuja mazoezini. Sasa wenzetu sijui walikuwa wanawaza wanakuja kwenye big match sijui na nini. Hayo mawazo ya mechi ni ya kwao. Sisi tulikuja mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yetu ya Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca. Yeah.
John Raphael Bocco, story nyingi, Simba amemwacha aondoke, apumzike, umri umeenda. Leo mmesimama uwanjani mnamkaa mnamwimba baada ya kufunga bao la tatu. Ilikuwa ni moment ya namna gani?
Tumemuimba John Raphael Bocco leo kwa namna ambavyo ametia fatha kwa ajili ya kuruhusu jambo la Jumanne. Yaani leo kapteni ametia fatha al-Fatha ruksa kwenda kumfanya chochote Wydad Casablanca. Si umenielewa? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ile ni fatha ya John Raphael Bocco na sisi tumeipokea na tumeridhishwa nayo. Na kudhihirisha hilo tunaanza shughuli kesho, tunaelekea Mbagala kwenda kufanya hamasa, na uzuri ni kwamba watu wa Mbagala wako tayari kutuomba radhi.
Mawe hamna.
Hakuna mawe kesho, chakula cha mchana tunapikiwa na watu wa Mbagala. Tupigwe mawe ya nini sasa? Wale wana mvuto wote kesho tunapiga pilau kuku Mbagala. Wamepiga simu. Simu zimeita sana leo kwamba jamani huku sisi tumeridhika na mazoezi ya leo ya Benchikha na ni ruksa kesho kuingia Mbagala, na ulinzi wamehakikisha wataweka wao wenyewe watu wa Mbagala. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye hamasa, lakini pia kwa kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba mazoezi chakula cha mchana tutaandaliwa na, kwa hiyo badala ya mawe kimegeuka msosi.
Okay, Benchikha na wiki mbili tu. Wake wa kwanza wa ligi kuu anakanda, anashinda bao tatu. Ni mwalimu wa namna gani na mnadhani nini ameenda kukiongeza kwenye kikosi chenu cha Simba?
Sasa wewe hali mzuri na wewe na mbona kama unajizima data? Kwa hiyo wewe hujui ukubwa wa Benchikha. Yaani Benchikha unamfananisha na kocha gani hapa Tanzania hii? Hebu niipe muone CV yake. Sio CV mpaka ugugo a. CV hata mwenyewe nikikuuliza hapo, hata niamshwe siku ya manane, hata muulize mtoto mdogo hivi. CV ya Benchikha atakuelezea. Utumii nguvu, unamzungumzia Benchikha kwa umerelax, ukiwa una confidence zote. Sijui umenielewa. Sasa wewe unaniuliza swali la Benchikha ni mwalimu wa namna gani? Serious. Hebu kuwa serious. Una maswali mengine kaka? Benchikha unaniulizia ni mwalimu wa namna gani? Wakati wewe mwenyewe ukiulizwa hapo hata ukiamshwa saa 8 za usiku unaweza kutaja CV za Benchikha bila kugugo, bila kufikiria.
Amebadilisha nini? Amekuja kuongeza kitu gani kwenye kikosi chenu?
Bwana Ali bwana. Yaani unauliza kubadilisha nini? Simba imefikia 40% ya ubora wake mpaka sasa hivi. 40%. Bado hatujamaliza. Bado hatujamaliza. Yeah.
Sawa. Tumemuona Misso Misondo umepigaje hapo? Atakuwa katika eneo sehemu ya hamasa kuelekea katika mchezo wenu wa Wydad. Maneno kutokea upande wa pili wanasema mmekopi na kupesti baada ya wao kumchukua Tabulele na nyewe mmemleta Misso Misondo.
Nafikiri sisi ndio timu ambayo tunapaswa kusema kitu na tukajadili. Yaani watu wanasema hivi, fanya yote ila hakikisha wanabishana. Sio, umenielewa? Yaani fanya yote lakini hakikisha wanakujadili tena kwa kubishana. Ikiwezekana wapigane kabisa. Hicho ndio ambacho tunakifanya sisi. Tumemleta Misso Misondo, sisi tumemaliza na ile habari, wao wamekaa wanatujadili. Leo tumefanya mazoezi yetu, kwenye mazoezi tumepata goli 3, mwisho wa siku nasikia wako wanatujadili. Wamesema penalti yetu imefanyaje?
Imerudiwa.
Penalti yetu ile ya refa ile.
Ya refa ile.
Tunaitoa penalti, tunabaki na magoli mawili. Pointi zitakuwa ngapi? Wewe ali mzuri, umesemaje hapo? Umesemaje hapo?
Tatu.
Pointi zitakuwa tumemaliza.
Mmepola mchezaji Mzanzibari.
Nafikiri wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe.
Wamelipa ya Fabrice Luamba Ngoma.
Hatutoi kiki kwa wasupu.
Eh?
Sisi hatutoi kiki kwa supu za vibudu bwana. Tuna mambo makubwa ya kuzungumzia hali. Yaani sisi tugombanie mchezaji na wao. Sisi kweli.
So anasema Mzanzibari.
Wao wenyewe wana force kutembelea upepo wa Simba. Hawawezi. Tuko na jambo zito, tuko na jambo kubwa, tuko na jambo la kinchi. Bendera tumekabidhiwa mkononi, tunapaswa kuipeperusha, tunapaswa kuiheshimisha nchi. Kwa hiyo hawatutoi kwenye focus yetu kwa vitu vidogo vidogo. Sisi tukiamua kuanzisha mambo tunaanzisha na huwa tunaamua sisi kuyamaliza. Wao wanayaanzisha alafu hawajui watamaliza vipi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hatutoi kiki kwa wanywa supu za vibudu, wapeni taarifa. Hatutoi kiki. Wao wapambane na hali yao, sisi tuna jambo letu. Tunalianza kesho, tunaelekea zetu Mbagala. Wana Msimbazi wote, jambo kesho linaanzia hapa kwa Mkapa, litamalizikia hapa hapa. Yaani tunaanza hapa, afu tunamaliza hapa Jumanne.
Okay, la mwisho waambie Wydad. Al Ahly tuliona walikuja na mapipa na kila kitu. Namna gani wanatakiwa kuja Dar es Salaam?
Sasa ubaya ni kwamba wale wanaongea Kiarabu. Sasa ni mimi wa Kiarabu wanajua.
Wewe ongea Kiswahili. Baby Mary.
Aongee nini?
Baby Mary njoo.
Kamaliza mwendo.
Njoo.
Mumaliza mwendo.
Wa nini?
Mumaliza mwendo.
Huyu anaongelea nini huyu? Mtakata hapo kwa Baby Mary. Hapana faida.
Salamu kwa Wydad.
Kiarabu sasa.
Kwa Kiswahili tu translate. Wata translate kule.
Wataelewa?
Wata translate.
Wataelewa hapo Wydad? Serious? Nikiwaambia Kiswahili?
Wanaelewa. Kuna translate pale.
Kwa hiyo watachukua maneno yangu watapeleka kwa Kiarabu. Watakuwa na tafsiri. Basi mimi nitakwambia wao watachagua wafe kifo gani, cha mende au kifo kipi? Yaani hawana chaguo. Yaani siku hiyo ni siku ya kumfanya vibaya, na uzuri tayari kapteni ameshaweka fatha kwamba ruksa Wydad kufanywa chochote, kugaragwazwa kwa aina yoyote. Kwa hiyo atajichagulia atakufa kifo cha mende ama atakufa kifo gani. Umeona watu wa Simba leo wamepigia magari na makofi leo.
Basi nikuache.
Shukrani.